Siku kadhaa baada ya kukamilika kwa shughuli ya ukusanyaji wa maoni ya umma kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024, sasa ripoti ya kamati ya fedha iko tayari kuwasilishwa bungeni hapo kesho, kujadiliwa Jumatano na baadaye kupigiwa kura Alhamisi.
We have our report ready for tabling.
Runinga ya K24 kwa njia ya kipekee sasa imebaini kilichomo ndani ya ripoti ya kamati inayoongozwa na Kuria Kimani.
You know that the things that are being passed.
Kamati hiyo imewasikiza Wakenya na wadau wengi waliopinga pendekezo la ushuru kwa magari wa asilimia 2.5. Kulingana na ripoti hiyo, hazina ya taifa haikuweka ushuru huo unapofaa, kwani magari ni baadhi ya mali yanayomiliki mtu na wala sio njia ya mapato, haswa kwa hofu kuwa mahakama huenda ikasimamisha ushuru huo iwapo ungekumbatiwa. Vilevile, kamati hiyo inapendekeza kuwa iwapo ushuru huo utarejeshwa baadaye, uzingatie injini ya gari na kiasi ambacho hewa inachafuliwa na wala sio kulingana na thamani ya gari.
Tafadhali, hii kitu ni ya muhimu sana.
Kuhusu ushuru wa mapato yaani VAT kwa mkate, sasa ushuru huo umeondolewa, ikizingatiwa Wakenya wengi haswa walio mjini wanategemea mikate kama chakula, licha ya kuwa vijijini mikate hiyo hailiwi kiasi kikubwa. Mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA nayo imepata pigo, kwani pendekezo kuwa iruhusiwe kudukua akaunti za benki na M-Pesa limekataliwa na wameagizwa wafanye kikao na kamishna wa data Irene Kasait ili kubuniwa sheria kama ilivyo kwa sasa shirika la KNBS linaloweza kupata data kuhusu mtu ila linadhibitiwa kisheria. Aidha, pendekezo la kuongeza fedha za kukarabati na kuhifadhi barabara maarufu Road Maintenance Levy lililoungwa mkono na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuongeza ushuru wa mafuta kwa angalau shilingi 7 kwa lita limekataliwa. Kamati hii inapendekeza kuwa hatua hiyo haiwezi ikaletwa na mswada wa fedha mwaka huu, bali kupitia kukarabati sheria ya bodi ya barabara yaani Kenya Roads Board Act iliyotikwa jukumu kuangazia ushuru huo unawekwa kwa lita ya mafuta. Licha ya ripoti ya kamati hiyo kufanya mabadiliko kadhaa, wabunge wameapa kuupinga mswada huo hadi pale mapendekezo yao yatajumuishwa bungeni.
Mimi nitapeleka amendments zangu bunge, niko na amendment kama 13. Zisipokubalika katika bunge, mimi nitavote no.
Parliament here will be bought, will be given money by the president, but we will stand our ground. We will fight for Kenyans because that is the right thing that we should be doing. So whether they shoot it down or not, we will stand and be counted as the few. I will stand and be counted as one of the few members of parliament who stood with Kenya.
I would say I've gone through public participation with the people of Dagoretti North. The award is just one, that if they do not change, yes, we have to say no.
Hofu sasa ni kwa Wizara ya Fedha kuhusu jinsi ya kufadhili bajeti ya mwaka wa kifedha ujao ambayo ni trilioni 3.99.
We are being ambitious. Let the government look at fiscal consolidation. Let's live within our means. I think that's why we need to start. Because globally, even the global economy is not improving.
For those who want to say that their constituents who elected them do not want any development, they should stand up in parliament and boldly proclaim it. This masquerading that I want development and the development comes at a cost, but I do not care where the money comes from, is a luxury that the parliamentarians do not enjoy.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.